Tena hii ndoto.
Lakini katikati ya giza na huzuni, binti bado anasimama imara. Binti Chokora.
Nimesema utapiga baadaye, mwenye simu hayupo, ametoka.
Wewe unaongea naye? Nishaka ukataza usi unapokea simu zangu bila idhini yangu, sawa?
Sasa mme wangu, simu imeita, we haupo, kwa nini sipokee? Au siruhusi kushika simu yako?
Lakini mara ngapi nimeshakwambia simu yangu haikuhusu.
Juzi umepigiwa na namba 1, leo namba 3. Kwa nini sipokee simu nikajua una shida nao hivi?
Sikia nikwambie, unanipanda kichwani. Nadhani unanijuaga na unanijua vizuri. Siongei sana, unasikia? Naomba usinizoee. Mbavu.
Yanauma, yanauma, yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, moyo unaniuma, nihurumie, yanauma, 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 yanauma mapenzi, yanauma, yanauma. Barabara baridi, machozi kimya kimya, binti mdogo anapigana na dunia, mkono wake ameshika kaka kipofu, wanatembea gizani wakitafuta mwanga. Jana upepo ni marafiki wa dhiki, lakini moyo wake hujawahi kukata tamaa. Kila hatua ni vita ya maisha, lakini anaamini kesho itabadilika. Binti Chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu. Chokora, anapigana hata dunia ikimkataa. Chokora, machozi yake ni hadithi ya maisha. Chokora, siku moja mwanga utaangaza.
Basi sawa. Nakuja hapo sasa hivi. Haya, sawa.
Karibu mume wangu.
Asante. Vipi? Mbona una hema hivyo? Unaumwa?
Hamna. Ni kawaida tu.
Lakini katikati ya giza na huzuni,
Naam, shujaa wangu.
Nikuulize kitu?
Bila shaka, na nitakujibu kama inavyotakiwa.
Nini maana ya chokoraa na kwa nini mimi naitwa jina hilo? Ingali sio jina nililopewa na wazazi wangu. Vile vile wewe sijawahi kusikia unaniita kwa jina hilo.
Okay. Nimepata dharura kidogo. Nahitajika kurudi kazini. Kuna oda nimepata. Kwa hiyo napaswa niwahi kurudi.
Mume wangu. Basi sawa.
Usiwe na wasiwasi. Nitawahi kurudi.
Sawa. Bye.
Natoka tupu kuzama topeni, nafanywa zuzu mjinga sioni, vumbi tu kwangu mi machoni, napata tabu kuingia penzini, amani hakuna, mapenzi hakuna.
Mudi. Mudi.
Misi, lakini nilikwambia ila ukawa mbishi. Ona sasa unataka kuniponza.
Mudi, tulia. Kwa una shida gani? Wewe shukuru Mungu uko mzima.
Ah. Kumbe unafanya makusudi, si ndio? Sasa nisikilize. Kuanzia leo mimi Mudi sitokanyaga hapa kwako tena. Ukinihitaji utanitafuta. Na sio kunitafuta tu. Alama zote zitakuwa chini yako. Wewe. Shandoa kwenye Mudi kabisa.
Mdogo wangu Halima, kwanza kabisa neno chokoraa limebeba ushujaa ndani yake. Vile vile chokoraa ni mtu anayedharaulika na kuogopwa na watu. Hivyo basi neno chokoraa lina maana nyingi nzuri na zenye kusisimua. Nikisema nizitaje sitozimaliza.
Oh, lakini kaka, mbona kama imaanishi hivyo? Kiukweli najisikia vibaya sana.
Hapana mdogo wangu Halima, usijisikie vibaya. Mtu yote akikuita chokoraa usimchukie, ila jisemee moyoni, mimi ni shujaa, binti mwenye nguvu. Halima mdogo wangu, wewe ndio shujaa wangu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio baba, wewe ndio mama kwangu. Hakika wewe ni shujaa kwangu.
Basi kaka, usilie. Sasa kama wewe ukilia mbele yangu, mimi nitakuwa msaada wa nani? Sipendi nikikuona natoa machozi.
Hey. Kweli mdogo wangu, nimekuwa mjinga. Haijalishi hali nilionayo, nitajikaza kama mwanaume.
Moyo wa chuma ndani ya maumivu, chokora anapigana hata dunia ikimkataa. Chokora machozi yake.
Mama, bado nimeangalia kibeti jikoni sijakiona.
Kaangalia tunakowekaga.
Mimi ngoja nikae, hata hivyo nimechoka.
Sasa unakaa utapika saa ngapi?
Ah, mama, nitapika tu.
Oya be.
Abeli. Umeshindwa kufanyia mambo yako huko nje, ukaamua kufanyia hapa nyumbani.
Abi mkubwa, mambo gani?
Mambo gani umefanya? Si ni sigara hiyo nimeona.
Abi mkubwa, hiyo sio sigara bana.
Au kwa kuwa unaona baba yako anakaa udhaifu, ndio maana nikikuambia chochote unisikilizi.
Udhaifu gani kwani anao hii?
Nini hicho? Sasa hivi unakuja kifua wazi, mambo gani hayo?
Sasa elewa wewe bi mkubwa, kwanza unatakiwa ongea na mabinti zako. Watu wanabeba beba tu mimba, wewe umekaa kimya. Mwingine analewa, anakuta amelewa, tusaidie chochote tu hapa hivi. Mimi nitoe. Nini na mimi?
Umeanza sigara, mwisho utavuta bangi. Lazima nikuwaze, wewe bado mdogo, unahitaji malezi.
Ngoja mimi nikapike maana mambo yashakuwa mengi.
Wewe kapike. Hapana.
Barabara baridi, machozi kimya kimya. Binti mdogo anapigana na dunia, mkono wake ameshika kaka kipofu. Wanatembea gizani wakitafuta mwanga. Jana upepo ni marafiki wa dhiki, lakini moyo wake hujawahi kukata tamaa. Kila hatua ni vita ya maisha, lakini anaamini kesho itabadilika. Binti chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu. Chokora anapigana hata dunia ikimkataa.
Medi. Dali.
Na mke wangu.
Mbona umekuwa busy sana na simu siku hizi? Au humu ndani unaona kama na mimi nipo?
Mke wangu. Mbona lakini sio vibaya kuchezea simu?
Ni kawaida eti. Kawaida kwako. Ila ningekuwa mimi.
Umeanza ukorofi. Leo nimeshinda hapa nyumbani. Nahitaji niongee kwa utaratibu. Sawa?
Sasa huna kazi upo. Lakini mimi si nipo. Kwa nini usikae busy na mimi mke wako unakuwa busy na simu? Au ndo uko busy na namba 1, namba 2, namba 3 kama kawaida yako?
Kwani mke wangu, unachokitaka zaidi kwanza ni nini?
Medi, mbona umebadilika hivyo lakini? Mbona sikutegemea kama utakuja kunibadilikia hivyo? Huu ni mwezi wangapi tunaelekea sasa? Ina maana tendo mimi na wewe limekuwa ni gumu. Ina maana unaona kazi kati yako wewe na mimi kufanya tendo la ndoa? Uko busy tu na simu. Ina maana sina umuhimu wote kwako?
Usiwe na hofu. Nakupenda wewe tu. Wewe ndo namba 1. Nimekuchagua. Ndio maana nimepiga juu chini mpaka nikakuweka ndani. Kile unachokihitaji humu ndani mimi nakupa. Mahitaji yote mimi nakupa. Haya, humu ndani hauli? Hauvai? Wewe si unakula lakini?
Kula haitoshi. Sijaja hapa mimi kula. Mimi kula kwetu nilikuwa nakula. Sijaja hapa mimi kula, sijaja hapa kuvaa, sijaja hapa, yani kuna kitu nimekifuata hapa. Kwani kule kwetu mimi nilikuwa sili? Nilikuwa sivai? Nilikuwa silali?
Sawa. Ndio maana leo nimeshinda hapa. Ndio maana leo niko hapa. Nahitaji tu enjoy mimi na wewe. Kuhusu hilo usijali kabisa. Sawa.
Sasa hivi badala ya kuongea,
Unajua nakupenda sana mke wangu. Ndio maana mimi
kwa mimi na namba 3 unayempenda zaidi ni nani?
au mengine ni mapito tu.
Ni mapito, lakini baada ya kupokea simu ya huyo mtu, mbona umesubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga?
Nitaka tu nikukanye mke wangu. Nitaka nionyeshe wanaume wangu uko wapi. Kwa sababu hakuna mwanamke anayempanikia mwanaume hata siku moja. Sasa je, unataka nionyeshe wanaume wangu wapi sasa? Kama sijakushtua kidogo. Je, nisingekupoza unafikiri tungefika wapi?
Ulinipiga kwa sababu yule ndo muhimu kunizidi mimi, lakini mimi ningekuwa muhimu kumzidi yeye, usingesubutu kunyanyua mkono wako ukanipiga. Sijapenda.
Sasa unaenda wapi? Mke wangu.
Hayanishi mawazo kichwani, hayanishi maumivu moyoni, siko huru ndege kifungoni, yangu butu msaada sioni, yamenikaba kwa nguvu shingoni, napiga butu kwa kipa golini, yangu fupi chululu shimoni, maumivu furaha sioni.
Sister. Sister.
Hey, yeah.
Vipi, mbona kama hivyo? Mbona wala mzee ana shida nini? Kama sasa katika kipindi ambacho umezingua ni hichi hapa hivi. Maisha yenyewe nyumbani ndio kama haya. Nyumba ya tope, chumba na sebule. Alafu unaenda kubeba mimba. Ni mimba mwenyewe kaikataa. Japokuwa mimi ni mdogo lakini nina uwezo wa kukushauri wewe hapo hivi. Sisi tunalala sebuleni kama vyombo. Huyo akija atalala wapi? Baba mwenyewe ndo huyo. Hana mchango wowote. Yaani kuamka asubuhi anaondoka, akirudi amelewa. Unajua kuna muda mwingine mpaka serikali mimi nailaumu. Sasa hivi wamepunguza madarasa. Mimi nimemaliza form 4 na miaka 16. Nani atakaye niajiri mimi? Nani atakaye niajiri? Au si ndio kuishia mtaani kwanza kuweka dread na sisi tuonekane kama kina fly. Kuvuta tu bangi, kukaba. Mwisho tunaenda utuo. Sasa utuo ni utakuja nani atakayekuja kunitoa? Sema nini mimi mwenye mimba hapo hivi namjua, mimi namtimbukia, natia mguu kwake. Au vipi? Mimi natia mguu.
Wewe babe. Hebu simama hapo nisikilize. Matatizo nilionayo yananitosha. Hii mimba yenyewe tu ni mtihani. Haya tena uende huko ukafanye fujo. Mimi sitaki kelele, naomba umuache.
Hawezi sister, tulia. Hawezi mangoma, mimi natia mguu kweli. Ngoja niende maskani nikaweke kichwa fresh hapo na
Jamani. Nachoka mimi.
Binti chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu. Chokora, anapigana hata dunia ikimkataa. Chokora, machozi yake ni hadithi ya maisha.
Asa kaka, tumefika kazini na mtaji wako uko hapa.
Oh.
Lakini katikati ya giza na huzuni,
Angalizo, utakuruhusu jua ni kali, ushakuelekeza kwa kweli. Tumeelewana?
Sawa shujaa wangu, lakini pia na mimi nina angalizo juu yako. Kwanza kabisa, umakini unahitajika juu yako. Kingine pia Halima, nakuomba usiende mbali kama juzi. Sawa mdogo wangu?
Madaraka, acha mimi niende, inatosha. Kaza kukusikiliza hapa sitatoka. Kuwa makini, sawa?
Nafurahi kusikia hiyo.
Lakini katikati ya giza na huzuni, binti bado anasimama imara, anamlinda kaka yake kwa upendo. Oh, ndiyo nguvu inayomfanya aendelee. Binti chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu. Chokora, anapigana hata dunia ikimkataa.
Epi mwanangu, nimekuita hapa, unabidi usafiri uelekee kwa mjomba wako. Mjomba wako ameniomba uende ukamsaidie kazi. Nakuwa nahitaji nimtafutie mtu mwingine, lakini nikaona kwa kuwa mwanangu upo naona kazi yoyote hapa nyumbani, kwa nini usiende ukamsaidia? Si ndio?
Ndio mama.
Sasa mimi ninachotaka uende kule ukawasikilize, usiwe mchonganishi. Mimi na kaka yangu tunaelewana sana, pamoja na wifi yangu. Usifike kule, najua familia hizi zina mambo mengi.
Wanaweza wakakuazama au hata ukasikia wananong'ona kunihusu mimi. Ninachokushauri mwanangu, usinifikishie taarifa yoyote. Tumeelewana?
Sawa mama, nimekuelewa.
Wewe fanya kilichokupeleka kule. Kuona mpaka nimeamua uende ukamsaidie mjomba wako ni kwamba nakuaminia mwanangu.
Sawa.
Ukishafika kule, umesikia? Naweza wakakuagiza dukani, ukaenda mtoni kuchota maji. Vishawishi ni vingi mwanangu. Ninachokusihi wewe bado ni mdogo. Nenda ukafanya yalokupeleka. Naamini hautoniangusha, si ndio?
Ndio mama, nimekuelewa.
Usije ukawa kama dada yako. Nilimwambia alete mme, matokeo yake kaniletea mimba, anatema tema tu.
Yaani mama, sasa hapo cha ajabu ni Kwenye hii nyumba sasa nishakuwa wa mfano.
Ndio ufanye mazuri uone kama utakuwa mfano kwa watu.
Kila kinachofanyika kibaya, Eliza. Kwa hiyo hata pia akienda kwa anko akiharibu, mimi ndo nitakuwa nimemfundisha.
Ndio maana akamwambia ajitahidi asije akakuiga wewe. Na mimi ni mama. Nikiona wenzangu wanafanya maharusi huko wanawatunza vitenge, vyombo, mimi na mimi natamani hapa nyumbani iwe hivyo.
Nishawazoea kwenye hii nyumba. Yeye pia akienda akiharibu kivyake. Mimi sio mtu wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba mnipumzishe.
Badilika. Si ndio eti? Nenda ukatengeneze undugu. Tukae vizuri, isiwe sababu wewe ya kwenda kule tukakosana na wifi yangu au tukakosana na kaka yangu.
Sawa mama. Nakuahidi sitokuangusha. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Usiwe mchonganishi wa kutoa maneno kule ukayaleta huko. Haya, nitafurahi kama utafanya hivyo.
Mapenzi yamegeuka majeraha, ahadi za ndoa zimevunjika.
Kwa nini unasaliti? Kwa nini unasaliti? Sasa leo nitakuua. Nitakuua!
Moyo wa chuma ndani ya